Ambao Ali amewaona
Mudathiri haya basi unaweza kumtaja na nani Clement Mzize, umeona, unaweza kumtaja na nani kati hapo na Fei labda. Ndio kidogo ambao walikuwa wanaonyesha uhai na yule beki. Ushaelewa? Lakini ukiangalia namna ambavyo golikipa anaanzisha mashambulizi, sijui naye sijui alikuwa anaanzisha kama vile tumeshinda goli tatu. Unajua akipata mpira anaangalia hamuoni wa kumwanzishia. Ni kitu ambacho litakiwa kwamba yeye kama golikipa, maana kuna mafunzo mengine wanafundishwa huko namna ambavyo kwamba wachezaji wakiwa wamekabwa, jinsi ya kuwafungua, jinsi ya kuanzisha mashambulizi, lakini unakuta golikipa anang'ang'ania mpira, haoni nani wa kumwanzishia. Umeona, na technical bench limekaa tu linaangalia hivi, dakika zinazidi kwenda, mwisho wa siku tunatoa sare.
Tanzania tuna wachezaji wengi ambao wengine wameitwa, wengine hawakuitwa kwenye timu ya taifa. Unafikiri katika wachezaji ambao hawakupata bahati ya kuitwa ni wachezaji gani waongezwe hapo?
Si kwanza, huu sio muda wa kumwacha Msuva, sio muda wa kumwacha Samatta. Yaani ukweli ambao upingiki. Kwa sababu gani? Tunahitaji wachezaji ambao wenye uzoefu. Ukishaelewa? Ukitaka kutaja pale wachezaji wenye uzoefu huwezi kupata wachezaji zaidi ya 6. Utakuja kutaja tu wale wachezaji wenye vilabu. Utamtaja Shabalala, utamtaja labda Mzize, na Mzize bado sio mzoefu wa hivyo, lakini ametoka kwenye timu ambayo ina uzoefu mkubwa na wanacheza na wachezaji ambao wenye weledi mkubwa. Ushaelewa? Lakini sio muda sahihi wa kuacha kina Msuva. Bado nakwambia hawa wanatakiwa wajifundishe kipindi akina Msuva wanacheza.
Lakini hali pengine
Ushaelewa?
wakina nani wao?
Si hawa wachezaji ambao waliokuja. Kwani mbadala wa Msuva si unamjua nani? Si unajua kabisa mbadala wa Samatta ni nani? Ushaelewa? Kwa hiyo tunaongelea hivi kwa sababu ni timu yetu sisi wote. Yaani ni jinsi nitakavyoumia mimi, sio kwamba naumia kwa sababu ni timu yetu ya Taifa Stars.
Lakini pengine haufikiri mashabiki mmechangia kwa namna moja ama nyingine timu kutopata matokeo? Maanake mmefika kwa idadi ndogo sana uwanjani.
Hapana, wewe mashabiki walikuwa wako wengi. Mashabiki walikuwa wako wengi sana na tumejitokeza kwa namna yake. Kwa sababu gani unajua? Utakapofanya vizuri na mashabiki wanakuzidi kuja wengi sana. Umeona? Samatta ana uwezo mkubwa sana, sio kumwacha ndugu yangu. Anacheza timu gani? Ana ofa ngapi?
Lakini mara nyingi mnaonekana mkimkataa pia.
Hakuna ambaye amemkataa Samatta.
Mnasema akija huku ajitumi.
Hakuna. Uongo, uongo. Watu wanaongea, unajua kuna watu wengine wanaongea kwa chuki, mimi nakwambia.
Mnasema
Chuki.
leo mmekuwa mnamhitaji Samatta Ali.
Hakuna chuki, mimi nakwambia.
Samatta ambaye
Hakuna. Samatta, subiri, Samatta ana ofa nyingi sana nje ya Tanzania. Chuki mimi nakwambia. Samatta hamna, sio muda wa kumwacha sasa hivi. Ushaelewa? Huyo Samatta sio muda wa kumwacha. Huyo Msuva sio muda wa kumwacha. Wewe nitajie kwenye hiki kikosi mkongwe nani? Kwa sababu kwenye timu zote lazima wapo wakongwe. Mkongwe nani?
Pesa sana.
Mkongwe. Mkongwe ana goli ngapi?
Limao Mkame.
Huyo Samatta unamzungumzia mpaka sasa hivi ndo yupo wapo kwenye amempita magoli mawili Ngasa. Anaongoza kwa magoli national team, hakuna kumpita huyo nani Samatta.
Ali, unataka kusema tuache vijana tuchukue wakongwe sasa?
Sio tuache vijana, vijana natakiwa wajifundishe kipindi wakongwe wapo. Msuva ndani, Samatta ndani. Wewe kijiji bila wazee ndugu yangu na maendeleo tena.
Pengine huioni nafasi ya timu ya taifa kufuzu ila hali wamebakisha mechi kadhaa hapo mbele?
Na mechi bado zipo na nafasi bado tunayo. Ila sasa takiwa tufanye maamuzi magumu.
Kama yapi hayo?
Kuleta wale watu ambao wana uzoefu. Wewe unatakuja leo unaleta tena watoto kuja kujaribu ndugu yangu. Unakuja kujaribu kwa Ethiopia. Ukiangalia profile hujawahi kumfunga hata siku moja, unakuja tena unajaribu. Kinachojaribu ya kiwatu mzee.
Lakini kwa namna ambavyo umetazama Ethiopia unafikiri tulikuwa tunawaweza kabisa?
Tulikuwa tunaweza kabisa, wanacheza mpira kama wamefungwa mawe wale.
Sio kwamba wametu.
Wale takiwa tuwapelekee watu wa kuwafungua kina Msuva muda wote mbio. Alafu unakuja kuachia kama vile muda asili haya basi. Umeona muda alipoingia katikati kakichafua. Ushanielewa? Unamtia pale kati anakuwa anasaidiana na yule Fei. Huku pembeni unamtupa Samatta, huku unamtupa Msuva. Ushanielewa? Hapo katikati pale unamsimamisha Mzize. Ushanielewa? Hawa wanatakiwa wapate uzoefu wakiwa na wakongwe. Ushanielewa? Beki tunaye, hatuna shida ya beki. Tuna beki mzuri, umeona kuna huyu Baka, kuna yule mwingine nani? Dickson Job, ushanielewa? Wote ni mabeki ambao tayari wazuri.
Kule Mwarabu unapomjua wewe Misri si nani, kapeleka timu mbili tu, lakini sisi tumepeleka timu nne, na mpira wetu wa Tanzania unafuatiliwa kweli kweli kwamba mpira wetu kiwango kipo juu. Lakini sasa sijajua hapa, ndio najiuliza sasa nikiwa kama rais, yani nikiwa kama rais wa yote Tanzania najiuliza sasa hii kupaa Range ya FIFA au CAF.
Unajiuliza nini mzee?
Sijajua sasa wanaotupaisha ni wachezaji wa kigeni au wachezaji wa ndani, kwa sababu ukiangalia hata kikosi cha leo asilimia kubwa wachezaji walioingizwa kwenye kikosi cha timu ya taifa leo wote wanacheza ligi ya ndani. Yaani ilitakiwa hapa Morocco afanye piga garagaza yale ambao alikuwa anasema kwamba ameamua kuwaita wachezaji wa ndani, basi tungeshinda hapa tu, angepata hata pa kuongelea kusema mnaona kikosi ambacho mimi nilikichagua ndio hicho hapo, unaona tumepata ushindi, tunaondoka na ushindi kwa kwenye mechi ambayo mtuombee wa Tanzania twende tukapate ushindi.
Ukiwa na maana mzee Utopolo, kikosi ambacho alikiita Morocco ndio kimetuangusha
Kikosi ambacho ila na inasema kwamba inakuwa kama bahati nasibu.
hapo.
Unajua bahati nasibu unaweza ukaita hata wachezaji wale wale, lakini mwisho wa siku ikawa sare. Yaani hapa kinachotakiwa kikubwa nachokiona mimi, kinachotakiwa ni jitihada za wachezaji kujituma. Unaweza ukaita wachezaji wale wale, hata wachezaji wa ndani hata wa nje, mwisho wa siku ukatoka sare au ukapigwa kabisa. Kwa sababu ukiangalia kama kikosi leo wachezaji asilimia kubwa tu kubwa wote ni wachezaji wa ndani ambao yeye Morocco aliwaamini. Hata mimi mwenyewe rais wa Tanzania tangia jana nilikuwa najiamini kwamba mechi ya kesho tunashinda kutokana na wachezaji ambao wamewaita wanacheza ligi ya ndani. Na ni kweli ligi ya ndani wachezaji hawa hawa jamani, tunapataga ushindi, watu tunakujaga mwendo wa mateka tunarudi mwendo wa mateka. Uongo ndugu zanguni? Kwa hiyo ndio maana hata Morocco aliwaamini. Sasa Morocco labda ataenda kukaa na wachezaji awaulize, jamani, mbona mmeniangusha? Kile nilichokuwa nakitarajia kimeenda tofauti.
Pengine amfikiri labda kwa upande wenu mashabiki mmekuwa kikwazo kwa timu kutopata matokeo, maanake mmefika hapa kwa namba ndogo sana leo.
Naweza nikasema mchezaji yeye nitakuwa kwanza aonyeshe juhudi. Shabiki hawajaonyesha juhudi kwa sababu ukiangalia
Ukiwa na maana wachezaji hawajaonyesha chochote, walikuwa wanazurura uwanjani.
juhudi zilikuwepo, lakini umakini, unajua kunaweza kuwa kuna juhudi na umakini ni vitu viwili tofauti. Yaani juhudi na umakini ni vitu viwili tofauti. Kwa upande wa mashabiki naweza nikasema shabiki ni kama chagizo tu, ila wachezaji wao ndio nitakuwa waonyeshe nia uwanjani, ili hata kwenye mechi zitakazofuata shabiki hata ukimhamasisha basi anakuja uwanjani. Nakutolea mfano leo hii, labda kesho kutwa tu kama mechi hiyo ya Guinea ingekuwa anacheza Benjamin Mkapa, ukamwambia shabiki sasa twende Benjamin Mkapa timu ya taifa, labda
Mbona unaonekana kama kukata tamaa mzee Utopolo?
mimi nikiwa kama rais wa wote Tanzania, kwa sisi wajaji uwanjani kwenye ngazi za vilabu, mimi nitakuja kama kawaida, na katika taifa hili Mhehe ni mzalendo kwa kweli. Katika taifa hili mimi nitakuja kila, yani hata ukaniambia kuna mechi kesho, I'm coming, nipo Benjamin Mkapa. Ila kuna wale ambao wamezoea kwenye ubanda, sasa umwambie leo kaja, sasa siku nyingine umwambie twende Benjamin Mkapa, Taifa Stars inacheza, baba labda uondoke naye kwa makofi.
Watakula nyoya.
Yaani labda uende na kauli mbiu ya polisi, tii sheria bila shuruti, kwamba twende Benjamin Mkapa. Lakini uende ukamlagai kwa maneno kwamba Taifa Stars leo napiga pia winome. Bwana, tena unaweza ukashangaa hata unayemwambia anaweza kukulamba makofi. Kwa hiyo kinachotakiwa sasa hivi, naomba mashabiki wa Tanzania wote, kwanza cha kwanza kabisa ya leo hii kwamba tumevuna pointi moja. Sasa kinachotakiwa ni muombe Morocco au pamoja na wachezaji kiujumla, ili watufufue matumaini hata sisi ambao tunakwenda kwenye hamasa hizi kwenye mechi ambazo zitakazofuata. Nimeona kuna kigongo kipo mbele mbele, tukitoka hiyo mechi ambayo ya kesho kutwa hiyo, tukitoka hiyo mechi itakazofuata, nimemwona DRC Congo ule. Sasa ule mziki wa Izetupwisa, ule mziki wa Izetupwisa kaka ni hatari kaka.
Mbona unacheka mzee Utopolo?
Kwa hiyo sasa inatakiwa sasa ili watupe matumaini hata sisi ambao tunazurulaga kwenye media kwamba tunahamasishana, inatakiwa mechi ya kesho kutwa dhidi ya Guinea, inatakiwa wachezaji washinde. Hiyo wakishashinda, na maana ukihesabu pointi 3 na hizi pointi 1, tunakuwa na pointi mingi kidogo. Ukiwa na pointi 4 kidogo, hata ukienda ukimshawishi mtu anaweza akaja.
Mzee Utopolo, ukiachana na malalamiko yako kwa timu, pengine ni wachezaji gani siku ya leo wamekuvutia na uliwaona wana kitu?
Mimi naweza nikasema kwa wachezaji ambao walikuwepo pale uwanjani, mimi naweza nikasema kiujumla wamenivutia, ila ukija kwa mchezaji mmoja mmoja ukianza kumchambua chambua, unaweza ukasema yule kaferi, lakini nategemeana na namba aliyopangwa.
Huyo nani mzee Utopolo?
Kwa sababu kwenye ngazi ya vilabu unakuta kapangwa namba nyingine, ukija kwenye ngazi ya taifa kapangwa namba nyingine.
Unataka kusema kuna mtu amepangwa namba ambayo sio yake leo?
Ila ngoja. Sawa, unaweza ukawa na mawinga lakini mwisho wa siku unaweza ukafunga ukatoa sare. Kwa hiyo mimi ninachowaomba huyo Morocco aenda kakae na wachezaji kwamba walipoteleza aenda kaparekebishe, ili mradi mechi ya Guinea tutoke na ushindi, ili kwenye mechi itakazofuata ili tuwe tuna pointi 4, ili tupate hamasa za kuja uwanjani.
Shukrani sana mzee Utopolo.
Yes.